Bana, hii hapa inaitwa 321, mabibi na mabwana wadai kuodaiwa. Hii hapa ni Mbavu TV Online again, ukiwa na mtangazaji wako $1 behind the camera hapo JM, na leo nimeuleta sehemu amazing sana nikiwakutanisha na Command Visual, na tukiangalia kwenye akaunti yake ya Facebook, mitandao yake yote ya kijamii, tukiwa tunachunguza picha zake ni nyingi sana za idea, na tulimfuatilia tokea kitambo sana. Leo tukaona tupate time ya kupiga story pamoja naye, na I hope unaweza kuwa mshabiki wake. So kama mkao wa kula na kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, sije kafunga data yako kabisa. Kaka, mambo vipi?
Poa tu.
Endeleaje?
Iko fresh.
Issue zikoje kwanza za nyumbani hapa, familia inaendeleaje?
Familia iko poa tu.
Kwa upande wa kazi sasa, kazi inaendeleaje kwanza?
Kazi iko poa sana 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 kabisa.
Sana. So you are happy kwa sababu you are happy in your job, ina maana unafurahia kazi yako sasa hivi.
Kazi yangu? Nafurahia.
Labda tuseme kwa upande wa kuanza kazi yako hiyo, ulianza tokea lini? Kwa sababu unahisi haujawa legend kihivo, ulianza tokea lini?
Kazi yangu? Kazi yangu nilianza mwaka jana ya 2024 ya kama mwezi wa pili hivi.
Ndio. Ina maana sasa hivi ushakuwa na mwaka mmoja, mwaka na miezi kama miwili hivi au mitatu, hata mitano.
Mwaka na miezi hata mitano.
So by the way, sijui kwenye kazi hii nani ambaye alikuingiza au umejiingiza mwenyewe tu?
Kazi nimejiingiza mwenyewe tu.
Umejiingiza mwenyewe tu. Na kabla ya kuingia kwenye kazi hii uliwahi kuangalia kazi za nani na ukatokea kushawishika sana ukaona labda ukifanya kazi hii hapa unaweza ukahiti kabisa? Ni kazi za nani ambazo uliwahi kuziangalia angalia na zikakushawishi sana?
Kazi hizi.
Yeah, yani kama role model wako.
Kama kazi za idea.
Kazi za idea sana sana ndio ambazo unapiga. Hizo hizo hivyo.
Da. Nilikuwa naangalia kwa watu tu, nilikuwa fani nikiingia nani online Facebook naangalia watu wanapiga piga picha. Ya, na mimi kipindi hicho hivyo nilikuwa napenda picha sana.
Ndio.
Ya, na mimi nikashawishika nikasema subiri nianze. Ya.
Sasa kwa upande wa picha ni kipi ambacho kilikuvutia sana kwa upande wa upigaji picha?
Idea kabisa.
Idea. Yaani tofauti na idea huwezi ukapiga picha zingine au sio?
Napigaga.
Unapigaga. Labda tuseme kwa upande wa lebo yako, kwa sababu ulikuwa na lebo ambayo inaitwa New Generation, sijui mpaka sasa hivi inaendeleaje au ndio ishaisha?
New Generation. Ya, kifupi kwanza nataka niwaeleweshe. Ya, New Generation, ukielewa New Generation yani kizazi kipya. Ya, kizazi kipya. Kile kipindi nilikuwa bado nipo kizazi kipya. Ya, nilikuwa na wanangu kama watatu hivi.
Yeah.
Ya, sasa hivi sina tena New Generation. Ya, nishakuwa sina tena kizazi kipya, nishazoea game.
Kwa sababu ushakuwa kivyako kabisa.
Ya, kivyangu kabisa.
So kwenye New Generation maana kuna kuwa wale ambao hawajazoea, hawajata na confidence au hawajata na ule uzoefu wa picha nini. Kwa hiyo sasa hivi umeacha wengine ndani au sio?
Wengine washaviacha, wamechoka.
Wewe ndio ulikuwa CEO lakini.
Mimi ndio nilikuwa CEO.
Sema kwa upande wa mwanzo wa kazi, ulipoanza kazi ni changamoto gani ambazo zilikuzingua sana kwa upande wa kazi hiyo?
Changamoto?
Ndio.
Ni kukosa idea tu.
Kusaidia sana.
Kukosa idea.
Na baada ya kukosa idea ni kipi ambacho ulikichukua kama next time au tuseme kama hatua baada unakosa idea, hatua gani ambayo ulichukua sasa kwa upande wako?
Hatua gani? Ya, mimi kuchukua hatua, nianza kuchukua hatua za kuangalia ma movie. Ya, movie za Marekani. Ndio nianza kupata idea mle.
Labda tokea uanze kazi za picha uliwahi kumwomba mtu idea, labda uende kumwomba mtu fulani, bwana nisaidie ka idea, labda idea zimeniishia. Ushawahi kufanya hivyo?
Idea bado, sijawahi kuomba mtu idea.
Kwa upande wako nani ambaye huaga anakuandalia idea au unaandaga mwenyewe tu kibinafsi?
Idea. Idea naandaga mwenyewe, yani mwenyewe kabisa. Waga siombi mtu.
Na kwa upande wa picha ni photographer nani ambao waga unamtumia sana? Kwa sababu kila mtu lazima awe na photographer wake ambao huenda anamwamini sana. Sijui kwa upande wako ni photographer ambaye nani ambao unamtumia?
Photographer ambao waga namtumia sana.
Sana kabisa.
Sana kabisa. Natumiaga Faustin.
Faustin.
Yeah, Faustin.
Faustin ndo anaishi wapi?
Anaishi humu kwenye kijiji chetu humu.
Na labda kwa upande wa upigaji picha ni role model gani wako ambaye tuseme labda yule star ambaye waga unampenda sana kwa upande wa upigaji picha, kwa sababu kuna mastaa wengi sana ambao waga wanapiga picha sana, umeona wale tuseme wana mitindo au sio? So ni nani ambaye waga unataka uwe kama yeye, ambaye waga unapenda life yake ya kushikaji picha kabisa?
Humu checheni.
Waga unamfuatilia. No, tuseme tu duniani.
Duniani.
Yeah. Hiyo role model wako.
Napendaga jamaa fulani hivyo Nigeria hivi. Sema nimesahau jina lake.
Umesahau jina lake.
Nimesahau jina lake.
Hujawahi kufuatilia historia yake au?
Sijawahi kufuatilia historia yake.
Labda kwa upande wa wapigaji picha wa camp hapa ni nani ambaye wago unapenda upige naye sijui collaboration kwa upande wa picha?
Sasa hivi? Zamani ndio nilikuwa natamani. Ya, nilikuwa natamani nipige nifanye kazi na Joe Business. Yeah.
Na kwa upande wa picha zako zote ambazo ushawahi kufanya au tuseme kazi zako zote, ni collaboration gani ambayo ushawahi kufanya ambayo ulitokea kuikubali sana zaidi ya nyingine?
Collaboration. Kazi yangu mimi, yani ilikuwa ni kazi ya kundi.
Yeah.
Yeah, tulifanya na Young Pro. Yeah, ndo kazi ambayo nitokea kuikubali kabisa. Yeah.
Kwa ile na kina Teddy hukuwahi kuikubali?
Hamna.
Kipindi kile ulikuwa unashirikiana na kina Tito Model. Umeona?
Na Tito.
Yeah. Lakini sasa hivi msha separate.
Mimi na Tito ni tuseme ni marafiki tu.
Ndio.
Yeah, ni marafiki. Toka kitambo sana.
So labda tuseme kwa upande wa mavazi sasa, ni mtu gani ambaye labda sponsor wako, labda una sponsor ambaye anakusponsor ukihitaji uingie kazi, upige kazi fulani hivi ndo anakusponsor unanunua mavazi, au ni kwa upande wako tu ni pesa zako binafsi?
Tunaweza tukasema sometime waga ni upande wangu mimi mwenyewe najitakia. Ya marafiki zangu sometime waga wananishauria. Yeah.
Nasema kwa kugeti pesa, unapataje pesa za kwenda kushika picha ama za kwenda location?
Waga nasaidia sometime.
Nyumbani?
Hamna.
Wapi?
Kabla zangu.
Zako. Na maana ndo kama meneja wako au sio?
Kifupi tu.
Yaani tuseme ndo meneja wako.
Tuseme ndo meneja wangu, sio kwa kila picha sasa.
Sio kwa kila picha. Kuna picha zingine waga unajitolea pesa zako.
Zingine pesa zangu.
Zingine pesa zako. Labda ongee neno moja sasa kwa upande wa mashabiki ambao waga nakufuatilia sana, ama lazima uwe na mashabiki.
Yeah. Nitazidi kuambia tu tuendelee kusubscribe channel yetu ya Mbavu TV. Yeah.
Labda sema mpaka sasa hivi ni idea gani sasa ya tumalizie, labda kwa kumalizia ni idea gani ambayo umeiandaa ambayo unakwenda kuitoa soon sasa hivi, idea ya picha?
Sasa hivi Sasa picha nyingi sana.
labda mashabiki ndio wajue.
Naandaa picha nyingi, yani kuanzia wiki hii. Wiki hii, kesho, leo hivi naanza kupromote.
Naanza kupromote Labda ungepromote hapa sasa, anzia hapa.
leo. Naanza kupromote ya. Na kazi nyingi sana.
Moja tu itaje.
Moja. Na kazi yangu fulani hivi. Nimekopi picha fulani hivi kwa moja msanii hivi wa Nigeria. Yeah.
Ndio jamaa ambaye amesalika jina lake hapo.
Ndio huyo huyo hivi. Yeah, nimekopi picha kwake. Niandaa zingine picha hivi kama 5 hivi zaidi ya black color. Yeah. Naziandaa. Yeah, subiri mtaziona tu.
Kuona hizi zitakuwa kali hizo sio?
Zipingiki.
Bana ni noma. Na hisi umeenjoy story yetu pamoja na Common Visual hapa maeneo amazing sana, maeneo ya A1, na kwenye kamera ikiwepo JM, nami naitwa $1. So hii ni Mbavu TV, ukiwa mgeni tu usisahau kusubscribe, comment, pia gusa alama kengele ili kwanza kupata update zote za Mbavu TV. Thank you. Asante sana kwa time yako kaka.
Asante sana.